Hii ni butterfly, domestic butterfly machine. Hii inaweza kutengeneza matundu ya vifungo pamoja na kushonea vifungo kabisa. Kwa hiyo hapa nafundisha jinsi ya kutengeneza hizo tundu za kuweka vifungo. Hiki ni kifuti ambacho nakiweka. Actually nitakuja kuwafundisha kuanzia mwanzo next time. Lakini hapo ndio nilikuwa natengeneza tundu ya mwisho nikakumbuka kwa nini nisionyeshe. Kwa hiyo hapo kuna futi ambayo kila mshono unaenda na utaratibu wake. Yaani kila kimshono kina utaratibu wake. Kimfano kuna kufunga juu na chini, kuna kufunga pembeni na pembeni. Kwa hiyo kama hapa nilikuwa nafunga pembeni ya kushuka, ambayo hii ya kushuka lazima stitches zanu zibana. Hizi nini, yani hizi gap kati ya uzi na uzi inabidi ikubane. Kwa hiyo hapa unabana, lakini huku kwa umeseti unaweka kwamba unashona upande wa kulia. Unaona hapo? Kwa hiyo unabana, alafu inaenda stitch ndogo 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 ndogo, inashuka mpaka chini. Unaona eh? Inashuka mpaka chini kabisa hapo. Ikishashuka mpaka chini, sasa tunaenda kufunga chini. Hapo kwenye kufunga chini, hizi stitches ukubwa, urefu, ile yani ile upana wa stitch na upunguza. Alafu nakuja sasa kutengeneza hapa ni chini. Hapa nimeonyesha juu lakini ni hapo chini. Nakuja kufunga chini. Yenyewe tu inafanya, yani ukisha command tayari inafanya. Kwa hiyo kitakachobakia sasa tutakuja kupanda juu kukutana na hiyo ya juu. Tunaenda kufunga juu sana ni kushoto. Kwa hiyo unabadilisha hizo nani upana hapo kwamba naenda kupeleka upande wa kushoto na uzi unaubana, unauachia uwe mrefu. Upande huu unataka uzi uwe tu na upana mkubwa. Kwa hiyo unapandisha, lakini yenyewe nachora kidogo kidogo. Ila upande wa kulia ndio inakuwa kama kidogo inakuwa tofauti. Ukiweka futi nani hiyo nini stitch ikiwa ndefu sana inaruka kama inakuwa kama zigzag. Lakini ukiweka kama hivi ukabana mpaka kwenye moja au mbili inakuwa nzuri. Kwa hiyo hapo tunakuwa tumeshamaliza kama hivyo. Kiinua kitu hicho hapo. Kwa hapo tumeweka juu, kulia, chini na kushoto. Basi kazi inakuwa imemalizika. Hapo kinachotakiwa sasa ni kukata hapo, kutengeneza ile tundu. Sasa unachukua hiyo ripa yako, unaweza ukakata tu kama kwa kwenda moja kwa moja, unaweza ukawa unasukuma tu inaenda tata tata, unafungua hapa. Kwa hii naona kama inakuwa ngumu kidogo, lakini unaweza ukachana tu kwa kwenda mbele moja kwa moja. Ila sasa ingine unaweza ukajikuta umeenda kuchana mpaka mbele kule kabisa ukaharibu tundu lako. Ndio maana nilikuwa niko makini kidogo kwamba nisiende moja kwa moja. Kwa kama mnavyoona hapo, na chana, mimi nakata hapo katikati kupata tundu yangu ya kifungo. Unaona? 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 Kwa hiyo hapo sasa unakuwa tayari umeshamaliza kufungua. Yaani wewe makini, kwa sababu unaweza ukajikuta umefungua litobo likawa likubwa, kifungo kinapitiliza tu brr brr, yani nguo inakuwa inakuja inafunguka, wakati unatembea au umekaa nguo inafunguka. Kwa hiyo huwa unaangalia na size tundu ya tundu.